Goma linaanza, marafiki wameketi sehemu wanapata dina, ambapo kuna huyu mwamba anaitwa Chike, yeye ni mume wa Salma. Hawa wengine ni marafiki zao. Zeus ni rafiki wa Chike na yupo single, na bidada Dafin ni rafiki wa Salma naye yupo single. Baada ya dina wanarejea nyumbani. Chike anaonekana kumgombeza mkewe Salma. Kisa ni rafiki yake Salma ambaye kuna ushauri aliutoa Chike hakukubaliana nao. Salma anaomba msamaha. Chike anamwambia Salma kuwa unatakiwa kuwa mwanamke smart, ukizingatia wewe ni mke wa mtu, kwa nini uambatane na marafiki ambao wako single? Maisha yanaendelea. Salma anampigia Chike simu kwa bashasha na kujibebisha. Chike kupokea simu bila hata ya salamu, anamwambia Salma nakuja kula baada ya masaa 3. Salma anamjibu kuwa ajandaa chochote. Chike anafoka. Zeus anashangaa jinsi Chike anavyompanikia mke wake. Salma akiwa haelewi afanye nini ili mumewe akute chakula, anasikia mlango unagongwa. Kwenda kufungua ni Zeus. Zeus kajiongeza, kanunua mazagazaga, katimba nayo kwa Salma. Chike kurudi anakuta msosi tayari. Kwa msaada wa Zeus, Salma anaokoka nongwa za mumewe. Sasa Chike anagubu sana, kitu ambacho kinamfanya Salma ajione kama mtumwa kwa Chike. Anaona ndoa yake ni kama jela, hakuna amani wala furaha ndani. Anaamua kumshirikisha Dafin, rafiki yake. Dafin anamwambia Salma asikae kinyonge, mwanaume asimwendeshe. Wakiwa wanaendelea na maongezi, anaingia Chike na Zeus wakitokea kazini. Salma anafunguka kuwa amepata kazi. Zeus anaonyesha kufurahi, lakini Chike anabadilika, anaonyesha kutofurahishwa, kwani ameshamwambia Salma atampatia chochote kile anachohitaji, lakini hataki afanye kazi kwa sababu atashawishika na wanaume. Zeus na Daphne kutia neno kumtetea Salma wanafukuzwa kama mbwa. Huyo ndo Chike, mume mwenye gubu lake bwana. Manyanyaso yanaendelea. Salma anakabwa na upwiru. Usiku mmoja anamwomba Chike unyumba. Chike anamgomea, analipiza. Kuna siku Salma alikataa pia, lakini alitoa sababu kuwa yupo kwenye siku zake. Salma anabembeleza huku na huku, Chike anaweka ngumu. Zeus anamwambia Chike, sifurahishwi na unavyomjibu mkeo na kumnyanyasa. Chike anamjibu, usinifundishe jinsi ya kuishi na mke wangu. Baada ya usiku mrefu, usiku ambao Salma alimpigia simu mama yake na kumwambia ndoa yake imemchosha, kuna kucha Chike anapata safari ya kwenda Abuja kwenye semina ya wiki moja. Chike akiwa safarini, ushemeji unanoga nazi. Zeus na Salma wanaanzisha mahusiano. Zeus anaonyesha upendo na kumjali Salma, na kwa sababu Salma ameweweseka na ndoa yake, anakubali kupata tulizo la nafsi, kwani gubu la mumewe limemkalia kohoni. Salma anamtembelea rafiki yake Dafin, anamwambia kila kitu juu ya Zeus, kwa namna ambavyo ni kijana mchangamfu, mcheshi, kwa namna ambavyo alienda kwake wakacheza karata, akampikia wakala, akamwelezea kila kitu, namna ambavyo anazungumza naye kwa upendo, anaonyesha kumjali. Dafin anamshauri kama anakupa furaha, anakujali na unaenjoy, usiogope kuwa naye. Wewe endelea kupambania furaha yako, kwa sababu mumeo sio binadamu yule, mumeo ni mtesaji. Chike anarejea safarini bila taarifa, anamkosa mkewe nyumbani, anaamua kwenda kwa Zeus. Nyumbani kwa Zeus, Salma yupo. Mara mlango unagongwa, sauti ya Chike. Salma na Zeus wanapaniki. Zeus anapambana kumficha Salma chumbani ili wasifumaniwe. Chike kuingia ndani anamkuta Zeus kahamaki. Chike anamwambia Zeus, nimerejea kutoka safarini na nimekuja na zawadi yako. Anampatia Zeus zawadi, wanaendelea na stori mbili tatu mpaka Chike anaondoka bila kushtukia mchongo kuwa Salma yupo ndani kwa Zeus. Salma na Zeus hawakuishia siku hiyo.
Wakaendelea kuwasiliana na kuonana, mapenzi shata shata. Chike anagundua mke wake amebadilika, kuna mambo hayapo sawa. Nguo alizomzuia kuvaa siku hizi anavaa, alimzuia kufanya biashara siku hizi anafanya. Chike anamuuliza rafiki yake Zeus, sasa hivi mbona umebadilika? Hatukai pamoja kama zamani, hautokei kazini, nyumbani kwangu haufiki tena. Zeus anamwambia nilipata homa, lakini kila kitu kiko sawa. Chike ni kama anaanza kuconnect dot hivi. Mazingira ya rafiki yake Zeus yanamchanganya, ni kama kuna kitu anahisi. Nyumbani kwa Zeus, Salma anamwambia Zeus, nimejaribu kuwa mbali na wewe lakini nashindwa. Siwezi kusahau kumbukumbu nzuri tulizoshiriki pamoja. Huku Chike akiwa aelewi, kwenye gari yake anampigia Salma simu, namba haipatikani. Zeus na Salma wanaendelea kubibishana. Ghafla Chike anaingia kwa Zeus bila hodi, anamfumania Salma kifuani kwa Zeus. Kichapo kinatembea. Unaambiwa usiombe ufumaniwe, hata uwe mkubwa kama jabali, utajiona mdogo kama kokoto. Ndicho kilichompata Zeus. Salma anamwomba msamaha mumewe, amsamehe na Zeus pia, kwani makosa ni ya kwake. Anamwambia lawama zote nafaa kubebeshwa mimi. Kwa upole na katika hali isiyo ya kawaida, Chike anajibu hapana, makosa ni ya kwangu. Nilidhani mimi ni mume mzuri, kumbe sivyo. Nilidhani kukunyanyasa ndiyo kukujali, kumbe sivyo. Anazungumza Chike kwa uchungu na kwa kuonyesha kutambua makosa yake, anaamua kumwomba radhi mkewe Salma. Baada ya kumalizana na Salma, akaondoka na kwenda kumwomba msamaha Zeus pia. Kufika kwa Zeus, Chike anamwambia Zeus, na kuachia Salma, naomba mjali, mtunze, naamini utakuwa mume bora kwake, kwani una moyo safi. Zeus na Salma wanakuwa wapenzi rasmi bila kificho tena. Salma anakwenda kwa Zeus, wanaketi pamoja na kukumbushana mambo mengi ya nyuma pamoja na namna ambavyo fumanizi lao lilikuwa, wanacheka na kuenjoy, lakini wanasema sasa tunakwenda kufurahi pamoja, kwani ni rasmi, sisi ni wapenzi na bila kujificha wala kumwogopa mtu. Hivyo ndivyo mapenzi ya Zeus na Salma yanaibuka katika namna ambayo hawakuitarajia. Iite Love Unexpected ni movie la Kinigeria. Hili ni love story ya moto kwelikweli. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea channel hii ya Wispoti Recaps. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, ni kusihi tu subscribe, lakini usisahau ku turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata movie kila tunapopandisha. Karibu na bye bye.